Sasa filamu ya leo inaanza na kijana mmoja hivi ambaye alikuwa anaitwa Jun Woo. Na huyu mshikaji siku hiyo alikuwa ameamka asubuhi, alafu akaona uvivu bwana kwenda shule. Si unajua wanangu wale madoja, backbenchers, wanangu kama mimi, sisi wazee wa chimbo. Mshikaji akawa anataka kukaa nyumbani aweze kucheza game siku ile. Na alipoenda mezani akakuta mama yake amemwachia kinoti pale, amemwandikia kibarua. Akamwambia nenda sokoni ukanunue chakula pamoja na vitu vingine mbalimbali kwa ajili ya nyumbani, upitie na supermarket. Sasa dogo June akapotezea bwana, na akaenda moja kwa moja kwenye kompyuta yake na kuanza kucheza game bwana. Unajua yale magame ambayo unacheza online alafu unaingia live mtandaoni nini, uko busy kweli kweli. Sasa akiwa ndani ya game kuna mwenzie mmoja akamwambia kwamba oya, hebu washa televisheni hapo, weka TBC hapo au ITV, kuna taarifa ya muhimu kweli kweli. Sasa June akachomoka fasta kweli kwenda kuwasha TV kutaka kujua ni nini kinachoendelea. Sasa ilikuwa ni taarifa habari muda huo, ghafla televisheni ikazima, yani network ikakata. Ile anatoa simu yake na yenyewe, ghafla simu yake na yenyewe haina network. Jamaa akatoka na kuanza kuangalia nje, kutokea dirishani, anaangalia ni nini kinachoendelea. Alishangaa kuona watu wanakimbia wamepanic kweli kweli, na yeye hajui nini kinachoendelea. Watu wanavamiana wenyewe kwa wenyewe bila sababu yoyote ya msingi bwana. Wengine wanakimbia ovyo, yani oya ni vurugu kweli kweli. Lakini ghafla bwana akamuona msichana mmoja akiwa amemkumbatia mwanamke mwingine, sio kumkumbatia tu, kumbe bwana anamng'ata, yani kama anamnyonya damu fulani. Hasa lile jambo likawa limemshtua kweli kweli. June akawa haelewi nini kinachoendelea na hakuna msaada wowote ambao unafika kwake wa kuweza kumsaidia. Muda mfupi baadaye akasikia watu wanapiga makelele kwenye zile apartment, yani pale kwao, kwenye nje ya apartment yao ambao wanaishi wao. Akanasikia watu wanapiga makelele lakini hamuoni mtu yoyote. Lakini ile anafungua tu mlango, ghafla jirani yake akachomoka na kuingia ndani bwana. Na yule jamaa akamwambia June kwamba kila mtu kule nje amechanganyikiwa, sijui ni nini kinachoendelea. Na kaka yake, yani kaka yangu na yeye amebadilika, amekuwa zombi. Na hapo sasa ndo June akaelewa kwamba aha, kinachoendelea ni kwamba watu wanakuwa mazombi bwana. Na jamaa akaendelea kusema kwamba kaka yangu anataka kuniua kwa sababu amekuwa zombi, na tafadhali naomba unisaidie nikae hapa kwako kidogo. Lakini June akakataa bwana, akamwambia wewe nenda kwenu bwana, tafadhali mimi sitaki kuona. Wewe nenda kwenu kapigie polisi, ondoka hapa kwangu. Jamaa akaamua kutulia na kuanza kumuomba June kwa ustaarabu yani. Akasema anyway, basi naomba niende chooni mara moja nikakojoe na baada ya hapo nitaondoka. June akakubali bwana kumruhusu jamaa aende chooni akakojoe alafu asepe, kwa sababu alikuwa hataki kabisa ni kuwapa chance watu wowote kuingia ndani kwao. Lakini muda huo TV na yenyewe ikawa imerudisha network bwana, na taarifa ya habari inaendelea kama kawaida. Jamaa hadi akaongeza sauti pale. Mtangazaji akanasema kwamba mitandao imekuwa na network ya chini sana kwa sababu ya mambo yanayoendelea, na jiji lote limeingia kwenye matatizo makubwa kweli kweli kwa sababu ya infection ambayo imetokea, infection mpya bwana. Na kila mtu ambaye anapata hiyo infection au aking'atwa na waliopata infection anakuwa zombie bwana. Na huyo mtu anakuwa na roho mbaya, anakuwa wa ajabu, hajiendeshi yeye, anaendeshwa na tamaa ya kutaka damu na kula nyama za watu. Na kila anayeng'atwa lazima abadilike na yeye. Akasema miongoni mwa dalili ni kwamba mtu anaanza kutokwa na damu kwenye macho na maumivu makali kweli. Lakini ghafla bwana June akawa amemkumbuka yule jirani yake aliyoingia ndani kwake ambaye yuko chooni kwake. June akakimbia jikoni kwenda kuchukua kisu. Sasa kumwangalia yule jirani yake akawa ametoka naye chooni, jamaa akiwa amejiziba kidonda ambacho kilikuwa shingoni kwake bwana. June akatoa kisu na kujilinda pale, anambia toka sasa, haraka toka, sitaki kukuona ndani kwangu. Jamaa akajaribu kumtuliza John na kumwambia kwamba mimi niko sawa, mimi sina shida yoyote bwana. Tafadhali ninahitaji tu kama lisali moja kupumzika hapa kwako. Tafadhali naomba nisaidie. Lakini June akawa ameona damu kwenye mkono wa yule jamaa na hapo akawa ameshtuka zaidi bwana. Akapanic. Lakini muda mfupi baadaye jamaa akaanza kubadilika yule bwana. Mara damu zikaanza kumtoka machoni. Jamaa akaenda kujiangalia kwenye kioo, alivyoona madamu yanatoka kwenye macho yake, oya, jamaa yeye mwenyewe akapagawa bwana. Na ghafla baada ya kuona vile akaanza kubadilika bwana. Anahangaika, anaanza kuwa zombi bwana. Sasa baada ya muda mfupi bwana, jamaa akaanza kubadilika na akawa zombi kabisa. Alivyobadilika, oya, June amechanganyikiwa. Jamaa likamlukia June, lianataka limng'ate bwana. June akawa amepambana nalo pale na kufanikiwa kumtoa nje. Na ile anavyotoka nje, zombi akaanza kujilazimisha kuingia ndani akamle na June bwana. Oya, June akatumia kile kisu Kulichoma choma jamaa na akafanikiwa kufunga mlango haraka iwezekanavyo. Sasa June akata anachungulia kwenye kitobo cha mlango, akameona lile jamaa limemwattack mtu mwingine pale ambaye akamemng'ata pale, na yeye ikawa ni vurugu kweli kweli. Na June akawa ametulia, ameganda vibaya mno, hataki kutoa sauti hata kidogo, kwa sababu alikuwa anaogopa, hataki kabisa kukamatwa au kujulikana kwamba yuko mle ndani amejificha bwana. Sasa kwa sababu ya uoga, June ikabidi achukue friji lake kubwa milango miwili na kuliweka pale mlangoni. Oya, hata ningekuwa mimi aisee, ningechukua kila kitu cha ndani ningekiweka mlangoni na madirishani. Jamaa akatoka pale na kwenda chooni kujiosha uso, akizani labda hii ni ndoto tu. Akimwomba Mungu wake kwamba Mungu, hii iwe ndoto tu, siwezi kukubali hii ikawa ni kitu halisia. Yaani uoga umemjaa vibaya mno. Na muda huo akataka kumpigia dada yake, lakini network ikawa iko chini, iko chini kweli kweli. Sasa muda huo akachukua simu bwana kutaka kumpigia dada yake bwana, na alipoanza kumpigia dada yake network ikawa imekuja kidogo angalau message ikaingia. Alipoifungua ile message ilikuwa ni kutoka kwa dada yake, na dada yake akanamwambia kwamba usijali, usihangaike kuhusu sisi, mimi niko na mama na tuko salama. Akamwambia usifungue mlango kwa mtu yoyote yule, hata ukinisikia mimi usifungue mlango. Hakikisha chakula unakihifadhi vizuri na utakila iko chakula kwa kipindi chote ambacho hatutokuwepo around. Kumbuka walimwambia kwamba aende kununua chakula, manake asingecheza game mapema angeenda kununua chakula, yamkini angekuwa na chakula cha kutosha ndani, lakini yeye hakuenda kununua chakula. Na dada yake akamwambia pia kuwa makini na hao zombi kwa sababu wakikutafuna umeisha. Sasa muda huo June ikabidi aanze kuangalia picha ya familia yake bwana, na akiwa anawaombea bwana. Sasa pia akachukua vitu vyote ambavyo vimebaki, yani vyakula vyote ambavyo amebakiwa navyo mle ndani, havikuwa vingi kwa sababu hakwenda kununua. Na hapo akawa realize kwamba amebakiwa na chakula kichache kweli kweli. Na akaanza kuumia na kuanza kujiuliza kwamba daise, ningejua ningemsikiliza mama, ningeenda kununua chakula. Angalia sasa, nimeendekeza game na game hivi ndo imenilipa kwa namna hii. Basi akarukia kwenye kochi akalala bwana, kwa sababu ilikuwa imeshafika usiku. Ilipofika asubuhi, taarifa za habari zikawa zinaendelea na waandishi wa habari wakawa wanasema mambo yanazidi kuwa mabaya kwa sababu watu wengi wameendelea kubadilika na kuwa mazombi. Na mwandishi wa habari akawa amemuuliza pale daktari kwamba tufanye nini sasa? Daktari akamwambia mazombi yamekuwa na roho mbaya sana na sasa yameanza kuwa makorofi kweli kweli. Na mtu yoyote ambaye yuko salama mpaka sasa ajifungie ndani bila kutoka nje kwa lengo moja tu, kusubiri msaada kutoka kwa wanajeshi ambao watakuja kuokoa watu. Hakikisha una chakula cha kutosha cha kukutosha wewe kwa angalau miezi miwili. Oya. Kijana wetu June hana chakula hata cha kumaliza wiki. Na akaendelea kusema kwamba mtu asiondoke mpaka pale ambapo atapewa taarifa. Yaani utapata taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari. Sasa alipochukua simu yake na kuingia mtandaoni, akaona watu wanaposti picha zao na maeneo waliopo, kuwaomba serikali na wanajeshi kuja kuwachukua. Sasa na yeye akaona hii inaweza kawa ni jambo zuri. Akaandika na yeye details zake kwenye karatasi, akajipiga picha, aka-upload naye mtandaoni akitegemea na yeye apate msaada. Sasa muda huo huo mtandaoni akameona jamaa mmoja ameposti video yake, na huyu jamaa alitoka dirishani kwake, akawa amepanda juu hivi ananing'inia kutafuta network. Na huyu jamaa kweli alikuwa amepata network na kuweza kutaka kupiga simu bwana. Si unajua iPhone, unapiga siri, mpigie mtu fulani, weka loudspeaker. Oya, jamaa kwa bahati mbaya akateleza bwana, akaanguka moja kwa moja kutoka gorofa ya ngapi sijui mpaka chini. June akachanganyikiwa bwana, lakini bahati nzuri akawa amepata idea, na kwenye hiyo idea akawa amechukua drone, akafunga simu yake kwenye drone na kuamua aipeleke nje bwana. Akawa amevaa earphone na kuanza kuicontrol drone yake. Ikaanza kuruka bwana, imetoka nje. Ikawa inaangalia mazombi chini bwana, na mazombi walikuwa wengi kweli kweli. Akawa anatafuta network sasa. Bahati nzuri baadaye akawa amepata network. Sasa baada ya kupata network ikawa amepata baa moja tu. Haraka sana akampigia dada yake bwana. Sasa ile simu inaanza kuita, dada yake anataka tu kupokea, anasema alo, betri kaisha. Yani drone pamoja na simu yake vyote ikawa ndo kwisha habari yake. Na June akawa amechanganyikiwa zaidi kwa sababu ameshapoteza na simu hapo. Akaamua kuingia kwenye kompyuta yake na kuamua kupotezea mawazo kwa kucheza game bwana. Ili kupoteza hata muda kidogo, kwa sababu Akili na mawazo yote yako kwenye mambo ya hovyo sasa hivi. Lakini kwa bahati mbaya network na yenyewe ilikuwa ni mbaya zaidi, yani ilikuwa mbaya sana. Sasa usiku ule akanasikia sauti za ajabu ajabu kutoka barabarani bwana. Akatoka na kwenda dirishani. Ghafla risasi ikamkosa kosa bwana. Sasa nje kulikuwa kuna askari mmoja mwanamama alikuwa anapiga risasi ovyo ovyo, akigombana na kuwatandika wale mazombi bwana. Sasa bahati mbaya risasi zikawa zimeisha kwenye ile bastola yake. Akaingiza magazini yake ya mwisho, lakini na yenyewe ikawa haitoshi. Mazombi pia wakawa wameshamfikia bwana. Na mazombi alivyokaribia pale akataka kujiua yule mama bwana, lakini wakawa wamemuwahi na ile bastola ikawa imeanguka pembeni, mazombi wakawa wamemvuta na kumtembea naye huku anamla bwana. Na June akawa anaona kila kitu na akameitamani kweli kweli ile bastola bwana, ili aichukue angalau imsaidie kwa ajili ya kujilinda. Lakini ghafla bwana, mlango kaanza kugongwa. Hoho, patamu hapo. Akachukua lungu ili aweze kujilinda na lile lungu bwana. Na huo mlango ulivyokuwa unagongwa, ulikuwa unagongwa kwa nguvu vibaya mno hadi friji likafunguka. Vyakula vyake vyote vilivyokuwa vimebaki vikamwagika. Na kumbuka pale ndo ilikuwa mlangoni kwake, na ghafla bwana lizombi likawa limetokea nyuma ya friji. Yaani lilikuwa limegonga mlango kiasi kwamba hadi limefanikiwa kuingia ndani. June akawa amejua kabisa kwamba hapa siwezi kugombana na huyu zombi hata kidogo. Na kwa muda mfupi tu ili zombi litanishinda, mimi nitaishiwa nguvu kwa sababu yenyewe hayaishiwi nguvu haya. So akakimbia na kwenda kwenye balcony kule nyuma, akifikiria namna gani anaweza katoroka pale. Ataingia kwenye magari ya watu, hana funguo, afanye nini ili aweze kulitoroka lile zombi bwana. Basi jamaa akakimbia na kuvuka ile nguzo ya chuma kujifanya kwamba anataka kuruka, lakini akawa amejishikilia tu kwa chini hivi akimuomba Mungu kweli kweli lile zombi liruke lipitilize. Kweli bwana, maombi yake yakawa yamepokelewa na Mungu, lile zombi likawa limeruka moja kwa moja. Si unajua hayana akili tena hapo, likawa limepitiliza bwana. June akawa amejitahidi kujiokoa pale na lile zombi likawa limeenda limekufa moja kwa moja. Akawa amefurahi, amemshukuru Mungu wake vibaya mno, na mablichi yake. Dogo akapanda tena kurudi juu, lakini kabla hajapanda akameona mazombi kibao bwana, yakiwa pamoja na yule mama, yanaunguruma kweli, yanaomboleza msiba wa ndugu yao bwana. Yule mama yule polisi na yeye alikuwepo katikati yao. June haraka akaenda kufunga mlango wake ule na akachukua misumari akagongelea misumari na akanagongelea misumari kwa kutumia kitambaa ili kelele isisikike, kwa sababu kelele ikisikika manake wahuni watakuja pale. Na hapo ndipo June akagundua kwamba chakula chake chote ambacho kilikuwa kimebaki kimeharibika chote. Atafanya nini sasa kijana? Atakula nini? Patamu hapo. Lakini baada ya hapo akasikia mwanamke akiwa anapiga kelele kweli huko barabarani. Akaamua kujiziba masikio, akatoka bwana na kwenda kwenye tablet yake, akaanza kujirekodi hapo na kusema kwamba leo ni siku yangu ya pili nikiwa nimejifungia humu ndani, sijui nini cha kufanya na ninaona kama ni muujiza hata mimi kuwa hai mpaka sasa, kwa sababu yanayoendelea ni mambo yanayotisha kwelikweli. Sasa baada ya siku 7 kuwa ndani mle, June akaamua kwenda kufungua kabati la baba yake ambalo lilikuwa limejaa na vinywaji vya kila aina, yani mapombe makali na vitu kama hivyo. Na akawa anatumia muda huo kuziba ile balkoni yake yote, akaziba na magazeti na matepu na nini, ili mazombi asije akamuona kwamba kuna mtu mle ndani. Na yeye akaendelea kuangalia taarifa ya habari ili aendelee kujua nini kinachoendelea. Na kwenye taarifa ya habari aliendelea kuonyeshwa mazombi ambayo mengine yamekamatwa, mengine yamejaa mitaani na vitu kama hizo. Baadaye akaandaa zile instant noodles, yani zile tambi za kuweka maji ya moto tu na kula pale. Na akati anataka kuchukua remote, kwa bahati mbaya akaangusha chupa ya maji, na ile ndio ilikuwa chupa ya maji ya mwisho aliyokuwa nayo. Akakasirika sana bwana, na akaamua kuinama na kuwa anakunywa yale maji aliyomwagikia pale mezani, kwa sababu ndo maji pekee aliyokuwa nayo. Licha ya matatizo yote aliyokuwa nayo dogo June hapa sasa, akanaona bora asiondoke hapa nyumbani kwao, hata kama alikuwa anatamani kweli kwenda kuichukua ile bastola bwana ya yule polisi aliyoiangusha, lakini alikuwa hawezi. Baadaye akawasha tena televisheni. Kwenye televisheni habari iliyopo ni ile ile moja tu, hakuna kitu kingine, hakuna mziki, hakuna chochote, na hakuna maendeleo yoyote, hakuna solution yoyote. Na matangazo ya pale yalikuwa ni kwamba hakikisheni watu mnakaa ndani, msitoke, jifungieni. Siku nyingi zikawa zimepita na June akaanza kunywa pombe ya baba yake karibu kila siku sasa, kwa sababu kulikuwa hakuna update yoyote baada ya siku nyingi kupita. Sasa baada ya kulewa, dogo akawa anacheza na dance, yani anayakata kinoma, yani kama bonge la dada yani.
Na akiwa amelewa bwana, jamaa akaanza kuona mauzauza. Na hayo mauzauza akawa anaona kama familia yake imerudi bwana. Anamuona mama yake, anamkimbilia mama yake na kumkumbatia bwana. Lakini baadaye akili ikamrudia kwamba aisee, kumbe haya ni mawazo tu. Akaanza kulia bwana, akalia kwelikweli na akaanza ku dehydrate, yani akaanza kuishiwa maji. Sijui kwa Kiswahili tunahitaje ku dehydrate au dehydration. Mnisaidie wale wazungu bwana hapo chini kwenye comment. Lakini baadaye June akawa amepata voice message kutoka kwa mama yake, na kwa sababu ya network ilibidi achukue selfie stick ile na kuiweka simu yake, simu nyingine ya pili. Kumbuka ile moja aliiangusha, naye akaenda kuning'inia kwenye chuma la nyumbani kwao pale ili aweze kupata network afadhali angalau bwana aongee na mama yake. Sasa plani yake ikawa imefanikiwa, akawa amempigia simu mama yake, na mama yake alipopokea akawa amefurahi bwana, lakini alichokisikia kikamchanganya zaidi. Mama yake akamwambia kwamba mwanangu, tuko hapa Adabak Company, na bahati mbaya nasikia zombi wanavunja hapa na kuingia ndani. Muda si mrefu yamkini maisha yetu yatakuwa si yetu tena. Ghafla muda huo huo akaanza kusikia mama yake akiwa anapiga makelele, analia yeye na dada yake bwana, na akawa amejua kabisa kwamba mazombi yanawashambulia wazazi wake. Oya, baada ya kusikia vile June akalia sana sana, akiwa na hasira na huzuni, hajui atafanya nini, amebaki peke yake, hana msaada, hana chochote. Na akiwa na hasira pale akaanza kuharibu vitu vyote mle ndani, hadi ile luninga na yenyewe akaiharibu. Watoto wa 2000 hamuelewi nini maana ya luninga. Luninga ni TV. Sasa akavaa moyo wa ushujaa, akafungua mlango na kutoka nje, akamkuta zombi pale mlangoni kwake, akamuua kwa hasira sana, na akaanza kupiga makelele, anatembea mle kwenye korido. Baadaye akamwona yule jirani yake bwana, na yule jirani yake ameshabadilika na kuwa zombi kabisa kabisa sasa hivi, akiwa anakula maiti pale. Yaani jamaa lile zombi linakula hadi maiti kudadadeki. Sasa dude likaanza kumfuata bwana. June akapiga kelele kumwambia, toka, rudi, sikutaki mimi, usinifuate. Lakini bahati mbaya zile kelele zake zikawa zimeyaita mazombi mengine yaliyokuwa jirani pale. Oya, June akaanza kukimbia kwenda kwenye lifti bwana. Kutaka kutoroka kwa kutumia lifti bwana. Lakini ile amefungua tu mlango wa lifti, kulikuwa kuna mazombi mengine yako mle ndani yalikuwa anashindwa kutoka, ndio yamepata msaada wa kutoka sasa. Akakimbia na kujificha bwana, huku hapumui hata kidogo ili asije akamsikia. Lakini ghafla fasta bwana akarudi nyuma nyuma akiyafuata, akaingia kwenye apartment yake pale. Lakini ghafla bwana, kuna zombi likawa limetokea nyuma yake. Kwa bahati nzuri hili zombi lilikuwa halina macho, maana yake haliwezi kumuona. June ikabidi atulie kama maji ya mtungini, kimya, hata kupumua hawezi pale. Dude bwana likawa halijamuona, na hili lilikuwa ni polisi bwana, likawa limempita kimya kabisa. Na yeye akatembea kidogo akaingia kwenye nyumba yake bwana. Sasa ile sauti ya yeye kufunga mlango, si unajua ukiwa kwenye hatari unafungua mlango taratibu, kuufunga unafunga kwa nguvu. Oya, mazombi yote yakageuka bwana, yakaanza kugonga mlango bwana, pa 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 pa, yanang'oa kitasa. June akakishikilia kile kitasa, kwa sababu yangeweza tu kukizungusha kitasa, maana yake mlango ungefunguka, kwa sababu mlango ulishang'olewa loki ule. Akawa ametumia nguvu zake zote kuzuia mlango hadi pale ambapo mazombi yakaamua kuondoka. Sasa ni siku 20 zimepita. June amemaliza pombe za baba yake zote bwana, na akawa anaangalia nje, akanaona TANESCO, yani yale makao makuu ya TANESCO pale, kuna lipuka bwana. Manake muda mfupi tu baadaye umeme ukaanza kukatika kwenye majengo bwana, na kwao umeme ukakatika. Sasa hapa ikawa ni shida tena. Baada ya siku 20 umeme na wenyewe hakuna. Oya, patamu hapo, jamaa akachukua tena tablet yake na kujirekodi tena. Na akata anajirekodi akawa hana hata neno moja sasa. Hawezi hata kuongea tena. Akaona tu azime kompyuta yake atulie kwanza, afikirie nini atakachokifanya. Basi akachukua kamba na kuamua kujiua tu, kwa sababu ndio solution iliyopo bwana. Akaingiza shingo pale na kuanza kuning'inia, anakufa pale. Oya, ile anaanza tu kupoteza fahamu. Ghafla bwana akaona leza ile nyekundu ikawa inammulika pale. Akashtuka bwana, kutoka kwenye jengo la upande wa pili bwana. Na ile leza baadaye ikaenda kwenye maneno ukutani ambayo yalikuwa yameandikwa no. Yani yule mwenye leza alikuwa anamuonyesha June kwamba usijiue, hapana, usifanye hivyo.
Na June baada ya kuona vile akaanza kuhangaika bwana, kujitoa pale. Ashaanza kuning'inia bwana. Mavi anataka kutoka pale. Kwa sababu wanasema mtu kijinyonga mavi yanatoka. Oya, si mchezo yani. Na hapo sasa tunakuja kujua kwamba kuna msichana upande wa pili ambaye yupo kwenye jengo la pili kule, ndiye aliyekuwa anamulikia ile leza bwana. Na huyu msichana anaitwa Kim. Alikuwa amemuona kumbe June, na alivyoona June anataka kujiua, akawa ameamua kumsaidia kidogo asijiue awe hai. Na hapo yule msichana baada ya kuona kwamba jamaa amejiokoa, basi akaanza kumuonyesha, yani kuongea naye kwa kupitia leza ile kwenye maneno ambayo anayaona kule ndani, kwa sababu alikuwa ana binocular, ana zoom kwenye ile binocular yake, akawa anaona maneno ya ndani kwake, ndani kwa mshikaji, ana point kwenye ile neno, alafu anaongea naye, anamwambia wewe usijiue na usipige makelele tafadhali, wewe acha ujinga, unajuaje na maisha yalivyokuwa matamu hivi. Baadaye wakaanza kuongea, wanatoka dirishani wanazungumza kwa alama ya mikono bwana, na wakakubaliana pale kila asubuhi saa 1 kamili wawe wanatoka na kuongea, kuzungumza. Oya, June akawa amefurahi sana baada ya kuona kuna mtu mwingine na huyu mtu amesaidia kuokoa maisha yake. Baadaye tunahamia upande wa Kim na tunajua kwamba Kim ametengeneza mitego kibao mlangoni bwana, huku akiwa anatembea na silaha zake muda wote. Yani silaha zake zipo karibu na yeye, yani ili zombi likitokea tu yeye analikabili bwana. Lakini kwa bahati nzuri pia yeye alikuwa na vyakula vya kutosha mle ndani. Sasa asubuhi inayofuata June akawa ameamka, akawa amerealize kwamba amesahau bwana na amechelewa kuamka. Baada ya kuamka saa 1 kamili kwenda kuongea na yule msichana, yeye ameamka saa 5 bwana asubuhi. Akakimbia kwenda pale dirishani na hakumuona yule msichana. Lakini baadaye Kim akatokea bwana. Na Kim alikuwa yuko makini kweli. Kwanza akaanza kuangalia kwa binocular dirishani kuona kama kuna chochote. Na alivyojihakikishia kwamba yuko salama, ndio akafungua mlango wa nyuma, yani kioo, na kuanza kuongea na jamaa. Akamwambia mbona umechelewa? Jamaa likaomba msamaha pale bwana. Na wakaanza kujiintroduce pale. Mimi naitwa fulani, mimi naitwa fulani, mimi naitwa Kim, mimi naitwa June. Lakini ghafla Kim akageuka na kusepa pale dirishani. Kumbe Kim akawa amemuona zombi ameingia nyumbani kwake bwana. Akamwambia June kwamba tutaonana kesho asubuhi saa 1, muda ule ule tutaongea zaidi. Yeye akarudi ndani kwake bwana. Na alivyorudi ndani kwake akamkuta zombi amekamatwa kwenye ule mtego wake bwana. Akachukua shoka yake, oya alikuwa na roho mbaya udem vibaya mno. Akaenda kumchalanga vipande vipande yule zombi bwana. Sasa usiku ule mvua ikaanza kunyesha. June pamoja na Kim wakawa wamefurahi sana kwa sababu watapata maji ya mvua. Wakakusanya maji kwa kutumia vyombo vyote walivyokuwa navyo ndani, kwa sababu pia nyumba zao zilivyo hamna nafasi kubwa sana ya kuweza kuweka mabeseni sijui nini. Lakini kwa namna hiyo hiyo wakapambana kuweza kukusanya maji. Sasa asubuhi ilipofika leo, June akawa amewahi bwana, na alikuwa na njaa kweli. Na Kim alivyomuona akawa amegundua kwamba mshikaji hana chakula. Basi akaamua kumgawia chakula kidogo, akachukua kamba na mpira akaamua kurusha ili uende kwenye ile jengo la upande wa pili. Kwa bahati mbaya haikuweza kufika na ule mpira ukawa umeanguka chini, kwa sababu palikuwa ni mbali sana na kamba ilikuwa ni fupi kidogo, na alikuwa hana nguvu ya kuweza kurusha kamba all the way mpaka upande wa pili. Lakini baadaye June alikuwa na drone nyingi nyingi pale kwake. Akachukua kidrone kingine akafunga kamba na kuituma moja kwa moja mpaka kwa Kim. Bahati nzuri ile drone ikawa imefika kwa Kim na Kim akaipokea, akaifunga kamba vizuri na akafanikiwa kutuma chakula kwa mshikaji kwa kutumia ile kamba bwana. Mshikaji akafurahi sana baada ya kupokea kile chakula na akamshukuru sana. Lakini baadaye furaha yake ikabadilika bwana, baada ya kugundua kwamba mazombi yameiona ile kamba na zombi moja linataka kutumia ile kamba kupanda bwana kwenda kwa Kim bwana. Sasa lile zombi baada ya kuona ile kamba bwana likaivuta kwa nguvu kweli kweli. Kumbe ile kamba ilikuwa imefungwa kwenye meza bwana. Ile meza ikaenda kwa spidi ikamgonga Kim, akaanguka akazimia pale pale, na ile meza ikaenda mpaka kwenye balcony kule, ikaenda kujibana kwenye ile chuma bwana. Na zombi akaanza kuitumia ile kamba kuanza kupanda bwana, taratibu anapanda kwa kutumia ile kamba. Sasa June akameona na alivyoona ile akaamua aanze kumsaidia bwana, akanachukua vitu anarusha kule, lakini ikawa haina msaada wote.
Machupa anayarusha lakini akaa hayafiki. Lile zombi limefurahi kweli, linamcheka June bwana. Sasa baadaye June akawa amefikiria kwa haraka sana, akachukua ile drone yake na kuirusha bwana kwenda kule. Akaanza kuizungusha zungusha karibu na lile zombi ili kuweza kumtoa yule zombi kwenye mchezo, kwa sababu linaweza likaachia kamba likaanguka. Sasa kweli bwana, zombi akawa amepagawa na ile drone bwana. Ghafla muda huo mazombi wengi kweli kweli wakaanza kugonga mlango wake bwana. Hey, patamu hapo. Na wakiwa wanataka kuingia ndani kwa June. Lakini yule zombi ambaye alikuwa anapanda kule ili aende ndani kwa Kim, ile drone ilivyokuwa inamsumbua sumbua na June yuko distracted na wale mazombi wanaoingia nyumbani kwake. Oya, jamaa likaa limeichukua ile drone bwana, limeishika na mkono na kuiharibu. Lakini kwa bahati nzuri muda huo sasa Kim naye akawa ameamka, ile anatoka dirishani analiona lile zombi bwana. Kim akawa amechukua shoka akakata mkono wa lile zombi bwana. Kabla lile zombi alijafanikiwa kuingia pale ndani, na zombi likaanguka moja kwa moja chini. Na mazombi wengine wale ambao walikuwa pale chini wakawa wamekasirika bwana, baada ya mwenzao kufa. Wakawa wanapiga kelele huko wanamwangalia Kim kule juu, wanalia kweli kweli. Sasa muda huo June akaamua kufanya jambo kwa sababu hali imeshakuwa tete sasa. Akachukua magundi yale, masking tape akajifunga kwenye miguu na manguo na masoksi mengi ili tu asije akapiga kelele bwana. Akatoka taratibu akamkuta yule zombi yule jirani yake akiwa amekufa pale, kwa sababu yeye ndo aliyemuua pale. Akafungua na kuchukua funguo zake. Jamaa kwa ujasiri mkubwa kwelikweli akaingia kwenye apartment ya yule jirani yake zombi lile. Na alipofika mle ndani akaanza kukusanya vyakula, akusanya chakula nini kwenye mafriji, akakuta kuna mwili umelala kitandani. Akakagua kwamba je, hili ni zombi au vipi? Lakini ghafla bwana, zombi likatokea kwa nyuma likamlukia bwana. Bahati nzuri alikuwa ametumia ule mwili wa yule marehemu kama gadi yake bwana, ikamzuia pale na baadaye akatoka mle ndani. Akakimbia kwa spidi ya maana kuokoa maisha yake na akawa amefanikiwa kurudi ndani kwake bwana. Sasa kusema kweli akawa amefanikiwa kuingia ndani kwake na kuchukua chakula kingi cha kutosha, akakienjoy pale chakula, na pia jamaa akawa amechukua walkie-talkies, yani zile radio call tuseme, na akaweka pale kwa ajili ya kumpelekea Kim na yeye kushare naye chakula. Akatuma. Sasa hivi wakawa wanaweza kuwasiliana kwa kutumia hizo walkie-talkies. Oya, kusema kweli June akawa amefurahi sana yani kwamba amepata mtu wa kuwasiliana naye, na kupitia zile walkie-talkies wakawa wanaweza kuongea. Na Kim akamwambia kwamba asante sana kwa chakula, na chakula nimekipenda sana, chakula chako ni kizuri. Kijana. Na June akamwambia kwamba hapana, mimi ndo natakiwa nikushukuru wewe kwa sababu umeokoa maisha yangu. Mimi ningekuwa nimekufa sasa hivi, usingalikuwa wewe. Lakini Kim akamwambia kwamba mimi sijaokoa maisha yako, najua wewe ulikuwa unataka kuishi, lakini mimi nilikupa tu sababu ya kuendelea kuishi. June akatabasamu kidogo pale, akamwambia kwamba lakini usingekuwa wewe, mimi nisingekuwepo hapa, ningekuwa nimeshafariki mama. Basi wakaamua kubadilisha maada pale na wakaamua sasa twenzetu tukapike bwana. Wakaanza kupika, wakati huo wanapika pamoja. Wanasema twende tukapike, twende tukaoge. Unajua stori zile, unaongea na mchumba mpaka saa 8 za usiku. Vijana wa ovyo nadhani mnakumbuka. Watoto 2000 hawajui hayo. Wakaanza kujuana hadi mambo yao ya siri, wakawa wanaongea sana yani. Na Kim akasema mimi ninaogopa urefu, yani heights. Alafu June akawa surprised kwamba unaogopa kwa nini sasa? Wewe mwanamke ambaye umemkatakata zombi, unaogopa urefu tu, kwa nini bwana? Sasa unaishije gorofani? Kwa nini usingeishi chini kabisa? Kim akacheka bwana, akamwambia kwamba siwafikiri wale kama watu tena. Na ndio maana ilikuwa ni rahisi hata kumuua yule. Sasa baadaye wakawa wamesikia kelele wakihisi mvua inanyesha. Wakawa wamefurahi kwa sababu watapata maji, lakini walivyotoka nje wakashangaa kuona hakuna mvua bwana. Kumbe ilikuwa ni sauti ya mazombi wengi wamekusanyana bwana. Wamekasirika baada ya mwenzao kufariki. Wanakuja kwenye nyumba zao wakiwa na hasira kwelikweli. Oya, wakawa wamepanic wote, June pamoja na Kim, ikabidi walale chini ili wasije waka draw attention kwa haya mazombi bwana, ili wasipige kelele hata kidogo. Lakini kwa bahati mbaya Kim akawa ameigonga meza bwana, meza imeanguka bwana. Hey. Na mazombi yalikuwa yako sensitive sana na sauti.
Yalivyosikia tu ile sauti yakageuka bwana. Hayo yanaenda kwenye apartment ya binti. Sasa akaamua kumpigia nani, June, na kumwambia June kwamba June, nimekosea, mazombi yamegeuka, yako mlangoni kwangu, yamejazana kweli kweli. Sasa June akafikiria pale haraka haraka, akafikiria apartment ya jirani na Kim, akapiga simu kwenye ile apartment ili mazombi yaweze kusikia ile simu ndani ya ile apartment ya jirani, yahamie kwenye hiyo nyumba ya jirani, yasiende nyumbani kwa Kim. Kweli bwana, akawa amefanikiwa na yale mazombi yakawa yamepitiliza bwana, yameacha mlango wa Kim na kwenda kwenye hiyo nyumba ya jirani. Basi Kim akawa ameshukuru sana pale, na hawa wawili wakawa wamekubaliana kwamba sasa umefika wakati waondoke hapa, wakatafute maisha sehemu nyingine au wakatafute msaada bwana. Sasa Kim akasema kwamba jengo la karibu hapo la jirani hapo floor ya 8 sidhani kama lina zombi. Nimekuwa nikiliangalia lile jengo kwa muda mrefu sana. Kumbuka yeye ana binoculars, so ilikuwa ni rahisi kuangalia kila sehemu. Na kwa muda mrefu sana nimeona na sijaona kama kuna movement za mazombi hata kidogo. Sasa Kim akamwambia kwanza mimi niende peke yangu. Akawa amefunga kamba na kuruka dirishani kwake bwana. Kumbuka anaogopa umbali urefu sijui tuseme, lakini akawa jasiri kweli kweli. Akaruka kutokea dirishani. Na alipofika chini akakutana na mazombi kadhaa bwana. Akaanza kupigana nayo kweli kwa kutumia umakini kweli. Walikuwa ni wengi lakini alipigana nao kama pro. Oya, alikuwa anawatandika vibaya mno, pa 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 pa. Huku anachomoka yeye anaenda anasogea tu bwana. Na June akawa anaona, anaangalia huku anamuombea kweli. Baadaye yule demu akawa amefika pale kwenye ile bastola akaichukua. Na ile anachukua tu ile bastola, zombi likali limemuwai, limemwangusha chini na lianataka limng'ate. Kwa bahati nzuri June naye akawa ameshachomoka kwake, akawa amefika pale na kumsaidia bwana. Basi wakiwa pamoja pale wakagombana side by side bwana, wakiatandika haya mazombi vibaya mno. Wakawa wamefanikiwa kuingia kwenye ile jengo, na walivyoingia tu wakafunga mlango, wakayazuia na kuyaacha mazombi yote nje. Lakini bahati mbaya kioo cha ule mlango hakikuwa imara kiasi kile. Baada ya kuona vile, wakaamua wapambane kwa sababu wanajua zombi watakivunja kile kioo muda si mrefu. Wakakimbia na kuingia kwenye lifti haraka bwana, na ile mlango unajifunga tu kwenye ile lifti, kioo kikavunjika kule bwana. Lakini wao wakawa wamefanikiwa na wamefika ile floor ya 8. Walivyoingia pale wakaanza kuangalia bwana, wakaangalia, wanaangalia, wakawa hawaoni zombi kokote. Wakawa wanajitahidi kufungua milango ya ile floor ya 8, lakini milango karibu yote ilikuwa imefungwa. Lakini ghafla bwana, wakawa wamemuona zombi anakuja kutokea nyuma bwana. Lakini oya, sekunde moja jeshi la mazombi likawa hili hapa bwana. Hehehe, ya patamu hapo, si mchezo yani. June akiwa amechanganyikiwa bwana, akavuta sijui nguvu hata alizitoa wapi geti la chuma, akavuta na kulizuia pale bwana, ili kuweza kuyazuia yale bwana. Na upande wa pili Kim akawa anapambana kuweza kufungua mlango, na yeye akawa amefanikiwa kuweza kufungua mlango bwana wa apartment moja pale. Ghafla bwana, alipofungua ule mlango, mtu akawa amemvuta Kim kuingia ndani, na yule mtu akachukua bomu la machozi la moshi lile, akawa amelirusha bwana, ili kuweza kujizuia au kuwa mbali nao mazombies. Kweli bwana, wakawa wamefanikiwa wote ndani, wameingia mle na mlango umefungwa. Na Kim akawa na wasiwasi na huyu jamaa, akamwambia wewe ni nani bwana? Mimi nakuua hapa hapa. Yule mtu akaanza kujitambulisha pale. Yule jamaa akasema mimi naitwa Shiang. Akamwambia kwa nini unafanya hivyo? Kwanza unatakiwa unishukuru mimi kwa msaada nilio wapeni ninyi wawili. Kim akasema kwamba nimeliangalia sana hili jengo, kulikuwa hakuna mtu, wewe umetokea wapi na una usalama kiasi gani? Yule jamaa bwana Shiang akasema hebu niache bwana, mimi nilikuwa najua hakuna mtu ambaye yuko hai eneo lote hili, mimi peke yangu ndo niko hai, nashangaa hata kuwaona ninyi. Akawapa maji, lakini Kim akawa na wasiwasi bado, akawa hataki kuyanywa yale maji, hadi pale ambapo huyu jamaa mwenyewe akachukua glasi ya maji akanywa na yeye yale yale maji, na yeye akaona yuko salama, akanywa yale maji bwana. Lakini baadaye jamaa akatoa chakula na kuwapa, akamwambia hebu kuleni chakula hiki, akati tunaendelea kusubiri watu wakuja kutuokoa bwana. Sasa Kim pamoja na June walishangaa kusikia kwamba kuna timu ya uokozi inakuja kuwaokoa. Oya, baada ya kusikia vile, June akawa amefurahi sana, akamkumbatia Kim huku analia na kusema da, finally tunapata msaada. Yani da, nilikuwa ninawaza kweli kweli. Na angalau akawa ameona kwamba kuna uhakika wa maisha tena. Lakini muda mfupi baadaye June akaanguka na kuzima pale chini. Kim akashangaa imekuwaje tena? Akawa amegundua kwamba wamepewa madawa pale, ndio maana wamezima. Sasa Kim ila anainuka kwenda kujisaidia yeye, kwa sababu ameshajua kwamba huyu jamaa sio mtu mzuri, na yeye madawa yakawa yamemgonga kichwa akaanguka bwana. Sasa jamaa akampa Akamvuta bwana mpaka chumba kingine pale ndani bwana, akamfunga mikono pale na kufunga kufuli nje yani. Sasa Kim baadaye baada ya kuzinduka kutoka kwenye kuzimia, oya, akashangaa kuona mbele yake kuna zombi limefungwa kamba na minyororo mbele yake bwana pale limekaa chini. Lakini baadaye akaanza kusikia sauti za yule jamaa nyuma ya ule mlango ule. Na jamaa taratibu akaanza kuachilia kamba ile ya zombi taratibu, na yule zombi akaanza kusogea kumfuata Kim. Na hapo sasa yule jamaa ndo likaamua kuongea ukweli kwamba huyu zombi ni mke wangu. Na jamaa ameamua kumficha mle mke wake kwa sababu jamaa hataki mke wake aondoke kwenye maisha yake. Na Kim atamlisha kama chakula kwa mkewe ili mkewe aendelee kusurvive asije akafa. Na akamwambia kwamba nitafanya chochote ili mke wangu aweze kuishi. Chakula cha leo amepata wewe, atakula wewe kwa siku kadhaa, lakini baadaye atakuja kula huyu jamaa, naye amemfungia kwa pembeni bwana. Lakini kwa bahati nzuri muda huo huo June akawa ameamka na alikuwa bado ana ile bastola ambayo ilikuwa mfukoni mwake bwana. Akampiga telo bwana yule mzee bwana, akamwambia haya telo. Lakini yule jamaa akiwa kwenye hali mbaya pale, amechanganyikiwa, anamwambia kwamba oh, asikia mimi nataka tu kumsaidia mke wangu, sitaki mke wangu afariki, mimi nataka mke wangu aendelee kuishi. Sasa baada ya kuona vile akamwambia unaniua Akaachilia kamba bwana. Sasa June baada ya kuona vile akakimbia kwenda kuidaka ile kamba aivute bwana. Na yule mzee akamwambia June, sikiliza kijana, achia hiyo kamba, mwache Kim aliwe na mke wangu, mimi nitakuacha wewe uishi mpaka pale ambapo tutapata msaada na nitakupa chakula chote ambacho unataka. Jamaa akana muomba June, tafadhali naomba mwachilie, mwachilie mke wangu aishi. Yani jamaa anaonekana kabisa yani anataka mkewe aishi asife bwana. Lakini baadaye ile kamba ikamteleza bwana, kwa sababu dude lilikuwa lina nguvu sana, na ilivyomteleza zombi likawa limemsogelea Kim. Baadaye June akawa amesikia tu kelele, Kim akipiga kelele kweli kweli. Sasa akati Kim anapiga kelele kule ndani, June akawa anajaribu kweli kufungua mlango, lakini yule mzee akamchukua June na kumsogeza pembeni, na ghafla kukawa kuko kimya kule ndani. Mzee akawa amejua kabisa kwamba mkewe tayari amefanyaje, amekula, ameshamkula Kim bwana. Akaamua kufungua mlango. Ile anafungua mlango akashangaa kuona lile zombi, yani mkewe, linamuattack jamaa. Muda huo huo Kim akawa amechukua bastola na kumwekea telo yule mzee bwana na lile zombi lake pale. Akamwambia tafadhali mwache mke wangu ale, mwache anile taratibu, mwache yale ashibe. Sasa Kim akaona hapa nikiwaacha hawa wakiwa mazombi wawili kwisha habari yetu. Akaamua kuwaua yule jamaa pamoja na mkewe lile zombi bwana, na hapo wakawa wamekufa wote wawili. Lakini kwa bahati mbaya ile kelele ya bastola ikawa imeenda kila kona, mazombi yote yakageuka na kuangalia kwenye lile jengo bwana, yakaanza kuingia kwenye lile jengo. Oya, ilikuwa ni balaa. Na Kim pamoja na June wakaanza kusikia zile kelele bwana za mazombi zikiwa zina oya, yalikuwa ni mengi kiasi kwamba gorofa hadi linatikisika. Na hapo sasa wakajua kwamba huu ndio mwisho wa maisha yetu. Kim akachukua ile bastola na kumkabidhi June. Akamwambia June, tafadhali naomba nipige mimi, nife. Kweli bwana. June akachukua ile bastola na kutaka kuanza kumshoot Kim ili amshoot Kim na Kim akifa na yeye ajiue bwana. Lakini kabla hajafanya hilo jambo, ghafla akaanza kusikia sauti za helikopta bwana juu ya lile jengo. Wakasema ha, oya, msaada umeshafika. Na walivyochungulia dirishani wakaona helikopta za jeshi zinapita lile eneo, zinatafuta watu ambao wako hai. Oya, kwa haraka kweli kweli wakaamua kutoka bwana, kwenda kwenye rooftop kule juu kabisa ya jengo. Wakachukua yale mabomu ya moshi ya yule jamaa wakaanza kuyarusha ili kuyazuga yale mazombi wao waweze kupata nafasi ya kupanda juu. Na wakati wanaendelea kupanda, mazombi akawa yanawafuata bado, wanapigana nayo bwana. Sasa baadaye bwana Kim akateleza na kuanguka, mazombi akawa yamemfikia. June akageuka na kuanza kupigana nayo bwana, akamsaidia pale. Akamwambia wewe tangulia, mimi haya nagombana nayo alafu mimi ninakuja. Tafuta msaada wa helikopta huko. Sasa baadaye June alipofanikiwa na yeye kupambana na yale mazombi na kupanda kule juu, akamkuta Kim akiwa na huzuni sana kwa sababu helikopta zimepita, zimeshaenda na hawana msaada tena, wanajeshi hawajawaona. Oya, usiombe ikukute hii. Binti akawa na huzuni kweli kweli. Na muda huo mazombi akawa amefanikiwa kufungua ule mlango na kufika kule rooftop. Yeye anakimbia. June akiwa na ile bastola akaanza kuyatandika bwana. Na bahati mbaya risasi zilikuwa zimebaki mbili tu, na alivyoyaua yale mawili tu risasi zikawa zimeisha bwana. Sasa wakawa wamekubali kwamba tumekubali tunakufa, wakaamua kusinzia bwana. Ile wanafumba tu macho kwamba kwisha habari yetu, ndege ya jeshi hii hapa bwana inainuka kutokea chini. Oya. Asikwambie mtu, wakaona aisee, Yesu ametutokea hapa mzima mzima. Na yale manajeshi akaanza kuwatandika wale mazombi wasije wakakaribia Madogo bwana. Na bahati nzuri wakawa wameokolewa pale na kuingia kwenye ile helikopta, na helikopta ikainua chuma, wakawa ndio pona pona yao pale. Na wakiwa ndani ya ile helikopta bwana, wakawa wanasikia redio zile za wanajeshi, zile radio call, zikisema kwamba zaidi ya watu 50,000 wamesha kuwa affected na huyo mdudu zombi bwana, na wamebadilika na kuwa mazombi, na wengine kwa spidi ya juu sana wanaendelea kubadilika na kuliwa na haya mazombi. Lakini pia zaidi ya watu laki wameshafariki, na huu mji umekuwa ni mji ambao ni ngumu kuishi tena. Lakini wanajeshi wakasema kwamba waliamua kuja hapo kwa sababu ya ile picha ambayo June aliupload mtandaoni. Kumbe wakawa wanawapitia watu wote ambao wameupload picha zao mtandaoni na kusema kwamba wako kwenye location ipi. Na hapo inakuwa ni mwisho wa filamu yetu. Kama umeifurahia filamu hii, asante sana. Tafadhali hakikisha una subscribe kwenye channel yetu, lakini pia una like video hii. Ukilike video hii, YouTube wanaona kama ni video ya muhimu kwenu, so wanaishare kwa watu wengi zaidi. Lakini pia usisahau kucomment umeipenda filamu hii kwa asilimia ngapi. Oya, sikia, ninakupenda ile kinoma, yani noma ile kinoma mbaya kabisa. See you.